Okay guys, so kwa wale watumiaji wa Windows nataka niwaonyeshe jinsi ya kuinstall Python, vile vile DJANGO Framework na Visual Studio Code. Hii ni Windows kwa wale watumiaji wa Windows. So make sure una internet fresh, imekaa fresh ambayo inateleza kitonga, then nenda kwenye web browser yoyote. Tuanze kuinstall nini? Python, yeah. Type to Python for Windows, no, for Windows 10 kitu kama hichi, ita search hapo first link ya kwanza kabisa, interface yake ndio hiyo hapo. So utaenda download hapo, yeah, okay. So uta wait imalize ku download, then ikishamaliza tutajaribu kuinstall. So let's see this. Okay, inaenda inaenda. Jaribu kupeleka video yako mbele kama unafahamu kuinstall Python au umesha install, jaribu kupeleka mbele. So kwangu tayari hapa na click ili kuinstall, ita load hapo. So utabonyeza install na umeona hii link, labda watu hamuoni hapo, ngoja kwanza. Hii hapa. So utabonyeza hapa install now. So itaanza, ita install hapo, ita install. Yangu ni version 3.11.0. Kutokana na muda huu, hii ndio version ya mwisho. So unaweza ukawa na version tofauti, it's okay, it's fine, but for me na wenda kushauri zaidi tumia Python 3, Python 3 yani ya kuanzia version 3 kwenda juu, so version 2, kwa sababu version 2 ni ya kitambo na imekuwa outdated na baadhi ya functionality zinasumbua. So tumia kuanzia Python 3 point na kuendelea huko. So to install na install, japo inaenda polepole, but it's okay. Okay. My God, inaenda polepole sana, but namaliza sasa hivi. Okay. So install hapo. Feel free kupeleka video mbele jamani, feel free kupeleka video mbele kama tunaenda taratibu, ila mimi nataka niwaonyeshe in real time, yani inaendaje. So kama hapo but inachukua muda, so feel free kupeleka mbele video. Okay, hiyo hapo imeshamaliza. Finish, finish, finish. Okay, imeshamaliza. So close hapa, na ukienda hapa kwenye start hapa, ukiandika Python utaona kabisa imesha appear. So hii ni indication au inakuonyesha kuwa wewe umesha install nini, usha install Python. Okay, so imeisha hiyo. So tuangalie vile vile jinsi ya kuinstall Visual Studio Code editor ambayo mimi naitumia. Usiwa endapo labda utaki kutumia Visual Studio Code, tumia editor yoyote ambayo unahitaji wewe, but for me Visual Studio Code naona ina more functionality ambazo inafanya ili zoezi letu linakuwa jepesi. So kwa issue ya Visual Studio Code, nenda Google search hapa, andika tu hivi, andika Visual Studio Code. Okay, hiyo hapo, search hapo, bonyeza link ya kwanza kabisa hapo. So ona uta download for window hiyo hapo. So Hapa ndo ina download. So tusubiri imalize then to install. Jamani, feel free kabisa kupeleka video mbele pia endapo umesha install Visual Studio Code, endapo una edit yako mwenyewe unaiamini, feel free kupeleka mbele au ku skip hii video endapo una requirements zote, umesha install Django, umesha install editor unaipenda, umesha install Python interpreter, feel free kupeleka mbele. Okay, so tuisubiri hapo. Inamaliza sasa hivi. Okay, inamaliza hiyo. Okay. Imeshamaliza, so nitabonyeza ili ni install. So nitabonyeza hapo. Yeah, okay, web kubonyeza. Okay, then accept this agreement ili change, then next, next hapo, don't get start menu for next, vile vile create desktop icon endapo utataka, endapo hautaki desktop icon i uncheck hii issue. So for me nice nahitaji, so nataka icon kwenye desktop, so nita install. Okay, ili malize hiyo, inaenda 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 inaenda, here we go, inamaliza sasa hivi. So tumesha install tayari, so hiyo hapo itafunguka. Endapo haujafungua sole, kuja hapa nianze new project. Sorry, ila hadi hapo umeona tayari imeshafunguka. So endapo haija open, nenda tu hapa vile vile hapa kwenye start hapa, search Visual Studio Code, umeona, then open. So hapa tayari nimesha install hii edit, hii editor ipo kabisa, editor ipo kabisa. So kitu cha mwisho cha install ni Django framework. Okay, so hapa ili kuinstall Django, kwanza hapa nianze na new project. New project wapi, new project, open new project. I think I'm to close hapa to exit, then to search Visual Studio app code. Bado natafuta jinsi ya open new project, new project, open file, open folder, open recent, add folder, save, dash dash dash, open recent more. Oh, sio hapa, but hadi hapa nahisi unaona kuwa Visual Studio Code imerun. So kwani unaona mimi huku kuna mafile kabisa, sababu hii ndo last codes ambazo nilikuwa ninafanyia kazi kwenye Visual Studio Code. So ukiona yako ipo tofauti usiogope, kwangu ipo hivi kwa sababu last time nilitumia Visual Studio Code. Okay, so kwa we ambayo yako haipo hivi usiwache. Cha muhimu ukiona hichi kitu kimetokea ujue umesha install Visual Studio Code. Okay, sasa hapa ya nao nataka ni install Django. Okay, nataka ni install Django. Cha kufanya hapa, nenda popote pale, labda kwenye desktop, okay, tengeneza folder liite vyovyote ile, ili folder ni mahususi kwa ajili ya hii series Django course. Okay, then hapa nenda kwenye Visual Studio Code, then open folder. Okay, then select desktop. Tuna ili hapa folder tutengeneza muda ule ili hapa, so itaanza project mpya kabisa, trust hapo. So hivyo, so sasa nataka tu install Django. Cha muhimu inabidi Python iwe imeshakuwa installed, na kwetu sisi tumesha install Python. Sasa tunaenda kuangalia jinsi ya kuinstall Django. Cha muhimu open terminal kwenye Visual Studio Code hapa. Cha muhimu utaenda kwenye view, utabonyeza terminal hapa, itatokea. Then hapa hapa ili uinstall inabidi uandike pip install Django. Okay, Django, hebu ni maximize ili watu muone hapo, muone. So pip install Django, na kwa ajili ya hii hapa course nataka tu install Django version 3.2. Kwa hiyo nitaweka sawa sawa 3.2, umeona? Then nitabonyeza hapa inakwambia the term pip is not recognized, name of function. So hapa nahisi hata hii pip hatuja install. Sasa ili kuinstall pip inabidi tuandike py module pip install kitu kama hicho. Sole imekataa install Django 3.2. Umeona? So hii imeenda. So inabidi uanze hivi jamani. Ni py maana yake ni Python programming languages. Then ufuate m maana yake ni M imesema badala ya module. Module ambayo tunataka tu itumie ni pip, kwa hiyo tuta install Django 3.2. So nimeshawaambia jamani, katika hii course tutatumia Django 3.2 na unavyoona hapa kila kitu kimeenda sawa kabisa. So katika vitu hivi vitatu tumesha install vitu vyote ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kusoma hii course kwa wale mnaotumia Windows operating system. So.